Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoka hadharani na kusema kwamba India pamoja na viongozi wake ni miongoni mwa vipenzi vyake. Ukiachana na Uchina ambayo imesaini mkataba na Urusi, mkataba wa kuaminiana na wa ushirikiano wa kudumu, India ni moja kati ya mataifa mengine ambayo yana ushirika wa historia na Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametuma siku ya Jumapili katika Telegram pongezi kwa Rais wa India Draupadi Murmu na Waziri Mkuu Narendra Modi wakati wa likizo ya kitaifa ya India, akisema kwamba kwa juhudi za pamoja nchi hizo zitaongeza ushirikiano wenye matunda katika nyanja zote. Amesema zaidi kwamba mahusiano ya Urusi na India yana tabia ya ushirikiano wa kimkakati ulio na upendeleo, akisema zaidi kwamba nina imani kwamba kupitia juhudi za pamoja tutaendelea kujenga ushirikiano wenye manufaa baina ya pande zote katika nyanja zote, pamoja na mwingiliano wenye kujenga katika masuala ya kitaifa. Hii bila shaka inakidhi maslahi ya kimsingi ya watu wetu wenye urafiki na inaendana na uundaji wa mpangilio mzuri wa ulimwengu, amesema Rais wa Urusi Vladimir Putin katika Telegram. Hata hivyo, katiba ya India ambayo ilianza kutumika miaka 75 iliyopita iliweka msingi wa kujenga taasisi za serikali zenye ufanisi na maendeleo huru ya kidemokrasia ya nchi. Tangu wakati huo, India imepata mafanikio yanayotambulika ulimwenguni kote katika nyanja za kijamii na kiuchumi, kisayansi, kiufundi na nyinginezo, na imepata mamlaka inayostahili vyema duniani ikiongozwa na Urusi. Kiongozi wa Urusi Bwana Vladimir Putin alieleza. Kiongozi huyo amebainisha wazi kwamba anampenda Waziri Mkuu wa India Bwana Narendra Modi, lakini pia anawapenda watu wa India. Lakini wengi walitaka kufahamu ni kwa nini rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin anatamka maneno hayo kwamba taifa lake la Urusi na India ni mataifa ambayo yana upendo lakini pia yana ushirika zaidi. Miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa ni sababu za kihistoria. Inatajwa kwamba tangu wakati wa kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baada ya uhuru wa India mwaka 1947, uhusiano kati ya Moscow na New Delhi umeundwa kwa kiwango cha juu cha uaminifu wa kisiasa na kimkakati kwa miaka mingi sana. Urusi na India zilichukua msimamo sawa na kusaidiana katika masuala ya kimataifa yenye utata. Ushirikiano uliotegemea na kuaminiana tangu mwanzo kabisa. Moscow iliona muungano wake na India kuwa muhimu kwa ajili ya kukomesha utawala wa Marekani na China katika eneo la Asia, na India kila wakati ilifurahia uungwaji mkono kutoka kwa serikali kuu kama Urusi inayotolewa katika siasa za kimataifa. Hata hivyo, Urusi katika kipindi cha vita kati yake na Ukraine kuanzia mwaka 2022, ambapo Urusi ilianzisha operesheni yake maalum kama ambavyo Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza, ni wakati ambapo India ni moja kati ya mataifa ambayo yalitoa juhudi zake kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha inakuza soko la Urusi, hasa baada ya kuwekewa vikwazo kwa Urusi na mataifa ya Magharibi. Kwa kiasi fulani na kiasi kikubwa, India ni moja kati ya mataifa yaliyosaidia ukuaji wa uchumi wa Urusi, na hii ni sababu ambayo Bwana Vladimir Putin anajigamba wakati huu akionyesha mapenzi yake ya dhati kwa taifa hilo la India. Lakini pia serikali ya India na sehemu kubwa za umma wa India zimekuwa upande wa Putin. Mtazamo wa India kwa hali ya Ukraine si ya kushangaza au sio kuwa ya kawaida. Licha ya kwamba India haikutangaza ipo katika upande gani, lakini India kutokana na kuwa katika BRICS ni moja kati ya mataifa ambayo yanatazama maslahi yake hasa upande wa nchi ya Urusi, na kwamba ushirikiano uliopo na namna ambavyo Urusi imekuwa mshirika katika kutatua baadhi ya changamoto katika India, hasa katika mgogoro wake na Uchina, ni moja kati ya sifa ambazo India inaiona juu ya Urusi, na kwamba uhusiano wao unazidi kukua kila kukicha kutokana na sababu kama hizo. Kadhalika, Rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wote amekuwa akaisifu India akisema kwamba ni moja kati ya taifa ambalo linakuwa kiuchumi kwa kasi ya juu sana, tofauti hata na baadhi ya mataifa ya Ulaya na mataifa mengine ambayo yameweka vikwazo kwa Urusi, akiamini kwamba ni kuitenga Urusi na kuvunja ama kuharibu uchumi wake. Lakini India pamoja na Uchina zimekuja kuamsha uchumi wa taifa hilo, na wakati huu Urusi na hata shirika la fedha la Umoja wa Mataifa IMF limekuwa likieleza namna uchumi wa Urusi unavyozidi kukua licha ya kukumbwa na vikwazo mbalimbali vya nchi za Magharibi, Umoja wa Ulaya haswa, lakini pia NATO na hata Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni mapenzi ya Vladimir Putin, rais wa Urusi, kwa viongozi wa taifa la India na wananchi wa India, huku India ikieleza kwamba wananchi wa India pamoja na uongozi wanawapenda Warusi. Basi endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi zaidi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adam Hussein.